Wa ndugu zangu wachungaji, mmeleta fedheha kubwa sana ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu. Fedheha kubwa sana na msiba mkubwa sana na aibu kubwa. Kwa nini niseme wachungaji? Ni kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba wachungaji ndio macho ya Mungu, ndio macho ambayo Mungu aliyaweka ndani ya kanisa lake kwa ajili ya kondoo wake wapate kuimarika. Unajua, Ukristo ni dini ambayo inaaminika ulimwenguni pote na dini zote, ya kwamba Ukristo ndio dini pekee ambayo itamruhusu mwanadamu yeyote yule apate kibali cha kumwona Mwenyezi Mungu. Hata Waislamu huenda wakajichanganya, lakini wanajua wazi ya kwamba Ukristo ndo dini pekee. Hata Qur'ani yao yenyewe inalishuhudia hilo jambo. Wabuda wanaelewa hilo jambo vizuri sana. Wahindu wanaelewa hivyo vizuri sana. Sasa cha kushangaza ni kwamba sisi tunatamani kufanya Ukristo kuwa upya, yaani Ukristo wa kisasa. Nina maana kwamba Ukristo wa kisasa, ninaposema Ukristo wa kisasa ninamaanisha nini? Yaani Ukristo wa fashion, yaani Ukristo wa fashion. Na huku tukirudia katika enzi za kale, huku nyuma, huku katika miaka ya 988, 980, 970 na kitu, kuna watu kule waliomwabudu Mungu kule. Kuna Wapentekoste waliomwabudu Mungu huko. Kuna Methodiste iliyoabudu Mungu huko, na Mungu akawaonekania kutokana na vile gisi maisha yao yalikuwa yamemwakisi Yesu. Wangeliwaona na waseme katika zile lugha za zamani, bano bale bafuata, kwamba hawa ni waaminio. Wangelionekana na watambulike ya kwamba hawa ni waaminio kutokana tu na vile wangelijipresent. Asa, jambo moja ambalo ningelitaka kugusia usiku wa leo, hakika yake ninaamini ya kwamba nyimbo ndizo zinazoandaa neno, ni nyimbo. Mhubiri ili aje kuhubiri na nguvu na upako, zile nyimbo zinapoimbwa vizuri, mhubiri anapata nguvu, anapata mafuta ya Roho Mtakatifu kuja kumnenea ili alete msaada kwa ajili ya kutaniko. Kwaya za zamani zingelifunga sana mafungo, zingeliomba sana, na hizi kwaya zisingelikuwa na mambo ya uasherati ama umalaya ndani yake, zisingelikuwa na matetano hizo kwaya. Hizo kwaya zilikuwa na upendo mwingi sana hizo kwaya, kiasi kwamba wanapoenenda kuandaa nyimbo za mikutano, wanapoenenda kwenye mikutano ya maombi, vilikuwa ni vilio, unakuta ni vilio tu, wanakwaya wanalia, ni vilio, wanakwaya wanalia vilio vikali sana, utafikia kwamba kumetokea msiba, vilio vikali sana, huku wakija kuperform nafsi zinaokolewa. Unasikia tulibatiza watu 10, watu 20, watu 50, watu 100. Nayo makanisa yalidumu katika umoja wa roho na yalidumu katika wingi wa upendo usiokuwa na unafiki ndani yake. Asa, swali langu ni hili: je, Biblia ilibadilika? Lakini nikaja kujipa jibu ya kwamba Biblia haijabadilika. Afrika ama Kongo tulisoma kitabu cha Mwanzo kile kile. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Acha nitahesabu nchi ambazo nilizopitia. Nikafika Tanzania nikapata ile ile, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikaenda Kenya nikapata lilo hilo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikaja Australia nikalipata kwa Kiingereza, in the beginning God created the heaven and the earth. Na katika lugha zote Biblia inasema lilo hilo jambo moja. Sasa cha kushangaza, wale wale dada zetu, mabinti wetu ambao wanaimba nyimbo za kuandaa mhubiri apande jukwani alete neno litakaloleta msaada kwa ajili ya nafsi ziokolewe, wale wale wadada na wale wale vijana hasa wanapokuwa kwenye masherehe tunawaona wanakuwa na fesi mbili, yaani kanisani wana fesi moja, kwenye masherehe wanakuwa na sura nyingine tofauti, huku ukiangalia kwamba ni si ndio yule dada aliyekuwa akituma wimbo kanisani huyu, unaangalia ni yeye ama sio yeye. Unaona, ukizingatia vizuri unakuja pata ni yeye. Ni nini kinachombadilisha huyu dada? Anacheza vile ambavyo waga achezi kanisani, anaimba nyimbo ambazo waga haimbi kanisani. Wachungaji muwe makini sana. Yale matiti wanayoyaonesha kwenye masherehe ya harusi ni matiti ambayo kutatoka kwayo hayo matiti hayo, wachungaji watanyonya kupitia hayo matiti. Kuna wachungaji watayanyonya hayo matiti hayo. Yale matiti yale yatanyonya hata pia wa minister. Yale matiti yale yatanyonya hata wainjilisti, hata manabii. Kwa sababu manabii wote tuliowapata katika maandiko ilibidi wanyonye, walinyonya kwenye matiti fulani ili waitwe manabii. Sasa ni nini kinachopelekesha mpaka kanisani wavae afadhali, lakini ikifika kwenye masherehe matiti wazi? Sasa ni jambo gani wachungaji? Sasa unapata mpaka mchungaji anakosa ujasiri wa kumtazama binti kwa ujasiri, anakosa ule ujasiri, anaweka macho yake chini na michezo anayoyacheza. Kama zile nyimbo zimekubalika za ulimwengu, tuzipige basi hata makanisani wachungaji, zipigwe makanisani na kila mtu ajue ya kwamba hizi nyimbo zimehalalishwa. Kwa sababu ukiwa na rangi mbili, Biblia imetuambia kwamba utatapikwa usipokuwa vuguvugu, usipokuwa moto ama baridi. Ukiwa vuguvugu, Yesu alisema atakutapika. Vile vile vyombo, wale wale wa kina dada, wale wale wa vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu, vijana watakatifu, mabinti watakatifu wanaofanya kazi ya kuandaa Roho Mtakatifu ashuke anene na watu wake, wale wale mabinti matiti wazi wanacheza nyimbo za kukatika viuno, wanaweka nywele vibaya, alafu wanauvaa nyuso bandia, wanakaa. Unaangalia sasa ni nini kinachoendelea hapa? Hata wachungaji wengine mnaelewa hili ninaloliongea. Wachungaji wengine waga wamalize hata sherehe. Sherehe zinafika katikati tu pale, sherehe ingali inaanza, wakiingia na madensi, wachungaji wengine wanatoka wanakaa kwenye magari. Kwa nini mnakaa kwenye magari? Ikimaanisha kwamba nafsi zinawaambia kwamba haya wanayofanya hapa, haya hawa watoto sio sahihi. Lakini kwa sababu umeshakunywa sumu ya dhambi ndani ya mdomo wako, ukifika kanisani utaanza kuappreciate, oh, kwenye sherehe kabisa tulifurahi, sherehe ilikuwa vizuri. Hususan tena ukiangalia mabibi harusi wale ambao wanaenda kufunga harusi, wale nguo wanazozivaa. Wachungaji mko wapi? Mko wapi wachungaji? Nunueni sopo ya damu, apply damu kwenye macho ili mpate kuona. Kwa sababu kanisa si wingi wa watu, bali kanisa ni wingi wa Roho Mtakatifu ndani ya watu. Hilo ndilo linaloitwa kanisa. Ni watu walioitwa watoke ulimwenguni waingie katika zizi la Kristo. Hilo ndilo kanisa. Lakini wachungaji, sijui shida imepatikana wapi. Na mnapokemewa na kuambiwa kuhusu neno, wengi wanajidefend ya kwamba huko kulikuwa ni Afrika, hapa tushakuwa Bulaya, ikimaanisha kwamba kuna Roho Mtakatifu wawili, kuna Roho Mtakatifu wa Afrika na kuna Roho Mtakatifu wa Ulaya. Iweni makini sana. Mchungaji mzuri ambaye ana Roho wa Mungu ndani mwake ni yule ambaye anayekea kondoo. Kondoo anapovunjika mguu, anamchukua, anaumgua pamoja na huyo kondoo, anamtibu, anatibu, anahakikisha kwamba yule kondoo amesimama imara. Lakini kondoo wengi wanapigwa na majeraha, wanakufa kwa uzinzi, wanakufa kwa uasherati, wanakufa kwa utoaji mimba. Kondoo wengi wanakufa kwa vipodozi. Ni kwa sababu vile wachungaji wamepofuka, hawaoni. Wachungaji hawaoni tena, wamekuwa vipofu kabisa. Na ndio maana abortions zimekuwa nyingi sana.
Utoaji wa mimba umekuwa mingi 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 sana. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu wachungaji wameziba macho. Iweni makini sana. Kristo yu karibu kuja na atakuja kuchukua yule aliyefua mavazi yake kwa damu ya mwana kondoo peke yake. Huyo ndiye atakayekuja kuchukua. Mnatutia aibu, hata Waislamu wanaanza kutucheka. Hata Waislamu wanacheka Ukristo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vile Ukristo haupendi kujipatia na thamani ya Ukristo. Kanisa limedanganywa na ulimwengu. Wanamuziki wa dunia wanaweza wakaja, wakina Koffi Olomide, wale wale wapigaji wetu wa vyombo wale ndio wanaenda kuwapigia wa Koffi Olomide. Huo uhusiano uko wapi? Umetoka wapi wachungaji? Wale mabinti zetu wale ndo wanaenda kule wanalewa, wanakunywa mapombe na Koffi Olomide, alafu tena kanisani wanakuja Mungu mtakatifu. Hapana, hapana wachungaji, tafadhali, hapana, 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 hapana. Kumbuka ni wapi mlipoangukia, mkatubu, mkatende mema. Kristo yu waja na ujira wake na atalipa kila mtu sawasawa na matendo aliyoyatenda.